Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira, amma ba'd. Fa ahbabi fillah, fa awalan nashkuruhu subhanahu bimannihi wa karamihi wa tawfiqihi an ja'alana ni'mataini azimataini ala wa huma as-sihha wal faragh, kama dhakara dhalika sallallahu alayhi wasallam fi hadithin sahih: ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihha wal faragh, wa nahnu walillahi alhamdu wal minna fa ja'alana Allah subhanahu wa ta'ala lidhalik, falidhan la budda an nahmaduhu wa nashkuruhu wa nastaghfiruhu subhanahu subhana, wa an yudimana fi hadha wa an yudimana aidan fi talabi al-ilmi الشرعي، لأن السعادة مع العلم. ولله الحمد. نواصل اليوم إن شاء الله بكتابنا شرح السنة للإمام الفاضل الشيخ الحسن ابن علي ابن خلف البربهاري أبو محمد رحمه الله رحمة واسعة. فبداية من قوله رحمه الله: الحمد لله الذي هدانا للإسلام ومن علينا به وأخرجنا في خير أمة، فنسأله التوفيق لما يحب ويرضى والحفظ مما يكره ويسخط. فأخذنا هذا ولله الحمد والمنة، ورأينا مما يتعلق به. فاليوم إن شاء الله نواصل بقوله المؤلف لما قال: اعلموا أن الإسلام هو السنة والسنة هي الإسلام ولا يقوم أحدهما إلا بالآخر. الله أكبر، كلمة عظيمة جدا. فبدأ بالتنبه، بدأ الشيخ هنا يتنبه أو ينبه أن المطلوب أن نكون منتبهين. Shekhe ameanza mwanzo kabisa kabisa na kutuzindua kwamba tuamke kutoka katika usingizi pale aliposema i'lamu. Nini maana yake? Ay taallam, jua, fahamu. Kisha akasema hapa shekhe letu Imam Fauzan, wa kaifa ta'lam anna al-islama huwa sunna, na vipi utafahamu ya kwamba Uislamu ni sunna? Utafahamu vipi? Idha taallamta alimta dhalika, ikiwa utajifunza na ukakaa chini ukasoma ukaijua ukaisoma sunna, alimta dhalika, utajua kumbe, oh, kumbe ndio iko hivyo. Utalifahamu hilo kwa kusoma, bitaallumi. Kisha akasema hapa fa'lam, ay kalimatu yu'ta biha lilihtimami, neno hili la fa'lam huwa linaletwa lilihtimam, kwa ajili ya kutilia umuhimu, lima baadaha, kwa kile kinachokuja baadaye. Ndio pale aliposema i'lamu, manake zindukeni, fahamuni, jueni, Allah warehemu, anna alislama huwa sunna, Uislamu ndiyo nini? Uislamu ni sunna. Uislamu ndiyo sunna na sunna ndiyo nini? Ndiyo Uislamu. Wala yaqumu ahaduhuma Wala hakisimami kimojawapo. Hauwezi ukasimama Uislamu peke yake, wala haiwezi kasimama sunna peke yake, illa istithna, isipokuwa kwa nini? Ili isimame sunna lazima kwa Qur'an, na ili isimame Qur'an lazima kwa sunna. Ndio asema pa illa bil akhar, ili kimojawapo kisimame lazima kingine kiwepo. Kwa Uislamu kitabu cha Allah mwenzake ni sunna, na sunna mwenzake ni Al-Qur'an. Falithan qala huna anna al-islama huwa as-sunnah was-sunnata hiya al-islamu wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhari. Kwa tumeona kumbe neno hili ilam ni kalima ambayo huwa inaletwa kwa ajili ya kutilia umuhimu kinachokuja, lilihtimam lima ba'da, wadhalika kama qala ta'ala, na hilo ni kama alivyosema Allah katika surati Muhammad aya 19, fa'lam, jua, fahamu, msome kwanza Allah, fahamu maana la ilaha illa Allah, annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbi. Maana kwanza, jambo la kwanza kabisa, msome Allah, mjue, mfahamu, kaa chini msome la ilaha illa Allah, ya kwamba hakuna jinsi yoyote inayostahili kupelekewa ibada isipokuwa ni Allah peke yake ndio akupelekewa ibada. Akasema la maabuda bihaqi illa Allahu subhanahu subhana jalla jalaluhu jalla sha'nuhu. Wa amal bihi, kisha baada ya kumfahamu Allah sasa subhanahu wa ta'ala kwamba kumbe ibada zote natakiwa nimpelekee peke yake, hakuna jinsi yoyote huko atakiwa ipelekewe ibada isipokuwa Allah peke yake atakiwa apelekewe ibada. Baada ya kulifahamu hilo sasa, kisha akamwambia mtume wake sallallahu alaihi wasallam, wastaghfir li dhambika, kisha baada hapo taka msamaha wa dhambi zako. Akuishia hapo tu, walil mu'minina, pia vile vile watakie msamaha waumini wa kiume, walil mu'minat, na waumini wa kike. Sasa hiyo ni nini hiyo? Wa amal bihi, yani make fanyia kazi. Baada ya kufahamu tayari sasa la ilaha illallah maana yake ni kadha, sasa nenda mbio katika amali, katika ibada. Kwa kumbe ibada yote haiwezi kusimama kwanza lazima tufahamu, tuwe na ilmu ya huyo ambaye tunayemwabudia ni nani, ili kuonyesha kwamba ibada haiwezi kusimama pasi na kumjua Allah. Akaanza kwanza na maarifa, ilam, mfahamu, mjue Allah ni nani. Baada ya hapo sasa ndio uanze kufanya ibada umpelekee, kwa sababu utakuwa utafanya ibada na hujui unampelekea nani. Kwa hiyo kumbe kufahamu tu ibada peke yake haitoshelezi, ni lazima kwanza kumjua unampelekea ibada ni nani. Ndio akasema Allah subhanahu wa ta'ala, illa man shahida bilhaqi wa hum ya'lamun, ni kwamba isipokuwa yule ambaye ametamka la ilaha illallah na hali ya kuwa anaijua la ilaha illallah ni nini. Pasi na hivyo itakuwa habaa manthura, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu habaa manthura, iyadhan billah. Kisha akasema katika Maida 98, i'lamu anna Allaha shadidul iqab wa anna Allaha ghafurur rahim, fahamuni, jueni ya kwamba Allah ni mkali wa kuadhibu na Allah ni mwingi wa kusamehe na mrahimu. Kisha akasema fatati kalimatu ilam, linakuja neno hili la ilam au ilamu, inaweza kaja ilam kwa umoja au ikaja kwa wingi. Ilamu inaweza kaja jua au jueni. Linakuja neno hili kwa sababu gani? Lil ihtimami lima ba'daha, kwa ajili ya kutilia umuhimu mtu azinduke na awe makini, afanye tanabu kwa kile kinachokuja baadaye kwamba ni kitu muhimu. Kisha ndo akasema alislamu huwa sunna, anna alislama huwa sunna wa sunnata hiya alislam, yani alislamu huwa tariqa, Uislamu ni njia allati jaa biha ar-rusulu alayhi salatu wasalam, njia ambayo waliokuja nayo nani? Mitume, sala na salamu ziwafikie. Wa kullu rusuli, na kila mtume, jau bil islami, wamekuja na nini jamani? Na Uislamu, kuanzia kwa nani? Nuhu alayhi salam ila Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wote hawa wamekuja na Uislamu. Fa kullu nabiyin, kila nabii, daa ila Allahi, amelingania watu kwenda kwa Allah.
Wajaat bishari'atin min indillah, na wakaja na sheria tokayo kwa nani? Kwa Allah subhanahu subhana. Fadhalika huwa alislam, nayo sheria yenyewe ni nini? Ndani yake katika sheria hiyo sheria hiyo inalenga Uislamu, yani hiyo sheria zungumzia huo Uislamu, kwa maana amekuja na sheria ya Uislamu. Falislamu ibadatullahi, Uislamu ndio ibada, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ni ibada ya Allah au ni kumwabudu Allah azza wa jalla wahdahu, peke yake, fi kulli waktin, katika kila muda, katika kila zama, bima sharahu, lakini twamwabudu kwa yale ambayo Allah ameweka sheria tuabudu kupitia hivyo, kama alivyosema katika surati Shura aya 21, am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'dhan bihi Allah, hivyo wanawashirika wengine huko asiyekuwa Allah ambao wanawawekea sharia katika dini wafanye wanavyotaka wao, kile ambacho Allah hajaidhinisha wala hajapitisha wakifanye. Ndio maana tunasema kila zama au kila wakati, kumbe watakiwa muabudu Allah kwa kile ambacho Allah amewawekea sharia wakifanye au wakifanyaje, wakitekeleza katika ibada zao. Waqad shara Allahu lilanbiyai sharai ila ajali, na kwa hakika akawawekea sheria Allah manabii wote aliwawekea sheria ila ajali, mpaka muda maalumu, kwamba wewe bwana muda wako hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa, hapa mpaka hapa. Thumma yansahuha, kisha baadapo anafuta ile sheria, anaiondosha. Faidha nusikhati, na inapofutwa ile sheria, kana al-amalu bin nasikh, watu wanakwenda mbio sasa kuifanyia kazi ile iliyokuja kufuta ile sheria. Kwa kile kilichofuta ndo kinafanywa kazi na sio kile kilichofutwa. Hiki kinachofuta, kifutaji hiki ambacho kimekuja kuifuta ile ya mwanzo, hiki ambacho kimekuja kuifuta ndicho ambacho kinazingatiwa. Wa huwa alislam, nayo ndo nini huo? Uislamu. Kisha ndo akasema ila mpaka zikafika zama sasa, anuskhati tilka sharai'u, zikafutwa sheria hizo zote za nyuma, bishariati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwa sharia aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallam. Kana al-amalu bin nasikh, kuanzia hapo sasa twaifanyia kazi nasikh na sio tena mansukh, sio kile kilichofutwa, hiki ambacho kimefuta hiyo mansukh. Yaqulu Allahu jalla wa ala likulli ajalin kitab, kila zama zilikuwa na sharia, kila zama Allah aliziwekea sharia, aliziwekea kitabu. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, lakini Allah akawa ni mwenye kufuta anayoyataka katika hizo sheria na kuyaacha yale ambayo anayoyataka. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit, anayafuta katika sharia anazowatumia mitume, anayafuta anayotaka yeye, lakini pia yuthbit, maana anafanya mansukh, lakini pia analeta nasikh, kwa vile ambavyo atakavyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wa indahu, na kwake yeye Allah peke yake ndo kuna nini? Ummul kitab, ay al-lawhul mahfuz, kwake yeye Allah peke yake ndo mwenye kumiliki hilo. Kwa hiyo aslul kitab, ummul kitab, kwake yeye Allah ndio mambo yote yako. Ar-Ra'd aya 38 mpaka 39. Kisha akasema shekhe letu, imamu wetu, mwanawazoni, Imam Fauzani Allah mraham na muhifadhi, asema fal islamu huwa ma jaat bihi rusulu, Uislamu ni ule ambao waliokuja nao mitume tangia Nuhu alayhi salamu huko, minad-da'wati, katika kulingania au katika dawa ambayo wala amal fi kulli wakti bihasabi, na kufanyia kazi, kwenda mbio katika kufanyia kazi katika kila wakati, bihasabihi, kwendana na nini? Na huo Uislamu ambao umefundisha. Ila anjaati ba'athatu Muhammadi, kwa kuanzia mitume na mitume mpaka kufikia kwa nani? Kutumilizwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fasara alislamu huwa ma jaa bihi duna ghairi, ukawa Uislamu ni ule ambao waliokuja nao sasa Muhammad pasi na hao wengine waliopita. Faman baqiya ala al-adyani sabiqa, yoyote mwenye kubaki katika zile dini zilizotangulia, katika mila zilizotangulia huko nyuma, katika hao Mayahudi, Manasara, walam yu'min bi Muhammadi, na hawakumwamini sallallahu alaihi wasallam, falaysa bimuslimi, huyo si Muislam, haithu lam yanqad lillah, kwa sababu hakutii, hakumtii Allah subhanahu wa ta'ala, walam yuti hadha rasula, lakini pia hakumtii mtume. Kwanza hakumfuata Allah, wala hakumtii, walam yuti hadha rasula sallallahu alaihi wasallam, lakini pili hakumtii huyu Mtume Muhammad Sallallahu alayhi wa alihi wasallam, lianna ma kana alayhi qad intaha wa nusikha, kwa sababu yale waliokuwa nayo wale manabii wa nyuma na mitume tayari yameshaisha na yameshafutwa. Walbaqau ala almansukhi laysa dinan lillah, na kile kilichobaki katika kufutwa, yale ambayo yaliofutwa si katika dini ya Allah. Innamal amalu binnasikhi huwa dinu. Hapa kwa hakika kufanyia kazi na kwa kile ambacho kilichokuja kufuta, annasikhi ndiyo dini hiyo. Tutakao tubaki hapo, sio kile ambacho kimeshafutwa, iki ambacho kimekuja kufuta. Kauluhu, kauli yake muallif aliposema wasunnatu hiya alislam, ay la farqa bainahuma, hakuna tofauti kati ya viwili hivyo. Idha fasarna sunnata, tukifasiri sunna bitariqati, kwa maana ya tariki, njia, tukifasiri sunna kwa maana ya njia, fala farqa bainahuma baina alislam, patakuwa hakuna tofauti kati yake ya sunna na kati ya Uislamu, ni kitu kimoja. Kauluhu wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar, ay la yaqumu alislamu illa bisunna, Uislamu hauwezi ukasimama isipokuwa kwa sunna, lazima ipatikaniwe sunna. Lakini pia sunna tufasiru alqur'ana, sunna pia inakuja kufasiri Qur'ani. Wala taqumu sunnatu illa bilislam, na haiwezi kusimama sunna peke yake isipokuwa lazima uwepo Uislamu, lazima iwepo Qur'an. Falladhi yadai alislama, yeyote mwenye kudai na kulalama na kudai ya kwamba heti yeye ni yupo katika Uislamu, ni Muislamu, wala yaamalu bisunna, pamoja na Uislamu wake, lakini haende mbio kwenye kuzifanyia kazi sunna na kuzihuisha. Nayo ni nini hiyo sunna? Ay tariqati rasuli sallallahu alaihi wasallam, mwenendo wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama hafanyi kazi mwenendo wa mtume, njia ambayo kapita mtume katika aqwali wa amali wa takriri min sifati khilqiyya wa khuluqiyya, laisa bimuslimi, basi muda huo mtu huyo anakuwa si Muislamu. Walladhi ya'lamu sunnata, na yule ambaye anayefahamu kwamba hii ni sunna, wala yuslimu lillah, na wala hajisalimishi, hajinyenyekezi kwa Allah, akaifuata akahuisha sunna hiyo, laisa bimuslimi, huyo si Muislamu. Wa inna arafa sunna, hata kama atakuwa anafahamu sunna na akawa anaziacha na kuziona kwamba hazina nguvu, ni ndogo, anazidogesha. Fala budda min aljam'i bainahuma, hapana budi tukusanye, hapana budi kukusanya kati ya sunna na Qur'an. Lazima tukusanye Uislamu na lazima tukusanye sunna, vote viwili kwa pamoja. Walillahi alhamdu wal minna. Kwa tumejionea hapo, kumbe hakiwezi kusimama kimoja isipokuwa lazima kiwepo kingine. Kwa hiyo ikibakia tu Qur'ani peke yake huwezi kuifahamu ufahamu ambao uliokuwa umekamilika, lazima ipatikaniwe sunna. Hakadha, hii ndio katika aqida ya Ahlus Sunna wal Jamaa, ala wa hiya aqidatu salafia al athariya an naqiya. Walillahi alhamdu wal minna. Kwa ni juu yetu kuhuisha na kufufua sunna Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Fa akhiran nas'alu llaha al-afia wassalama wa ayudimana fi talabi al-ilmi ash-shar'i wa an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam.